Huyu ni mdogo wangu anaitwa Emi, amekuja jana.
Sasa mdogo wako huyu lakini amejiemu. Sio amtoka basi la saa ngapi? Yaani kunyata, amenyata, umenyata mwali wewe.
Yaani dada wengine ni wahovyo.
Mimi kichefuchefu. Wewe mwana wewe. Tuheshimiane wewe mtoto wewe.
Dana,
Ni wala sio rika yako, mimi sio kichefuchefu. Una adabu kweli wewe? Au kweli wakubwa wameisha? Kidawa, huyu mtoto huyu wakubwa kweli wameisha eh? Amungu mfunda au huku ndo mjini huku ndo salama hii. Wala siniletee wazimu wake.
kumekucha, yani kumekucha. Danasi wanakuomba niko chini ya miguu yako. Yaani kumekucha. Huo ugomvi wako na mimi usimuingize mdogo wangu Emi. Emi, naomba ingia ndani.
Kidawa. Sasa sikia nikwambie, Kidawa. Mimi na wewe hapa tunaheshimiana. Hata kama ndo tunadaiana kodi tunafanyaje, lakini mimi na wewe tunaheshimiana. Sasa huyu mkanye. Unipeleka heshima kwa sababu yako wewe Kidawa, na kuheshimu tunaheshimiana.
Sawa dada.
Chati bua tayari.
Aha, baby, nimekumbuka. Baba Steve, mwanzo tulikuwa watu wachache tu kama unavyoona, tulikuwa tunakula chakula nusu, unga nusu, mchele nusu, lakini sasa hivi unajua mama kaja, kaingia miguu yote miwili. Na unajua tu bajeti lazima iongezeke. Kama hiyo pesa ilikuwa unaiacha mezani, ongezeke mara mbili yake. Kama 15 baba 30 iongezeke. Sio, umeelewa naye baba? Maana mama anakula kijijini, sio mambo ya vyakula vya kijijini hawezi kula kama sisi. Chakula chako na chakula changu mimi ndio anakula yeye. Ongeza baba, jitahidi. Mimi
Jamani. Haya za hapa.
Salama mama.
Ndio ndio. Haki ya Mungu, Mungu mkubwa sana. Asante Mungu kwa rehema zako. Yaani mmependeza jamani wanangu. Yaani Mungu mwacheni aitwe Mungu. Maana nikiangalia hapa mjengo raha, ninakaa na kunywa na kula, yaani kama niko peponi. Jamani, Mungu nyie. Jamani mwacheni Mungu aitwe Mungu. Unajua kwa sababu gani mama nakwambia? Jamani, maisha haya ni kitendawili. Maisha haya ni mwendo mrefu. Wenzio walosoma nao huyo hawa kina Robeni, sijui wakina Mbuli, sijui wakina Haruni, hapo kijijini wamesoma shule moja. Kawaangalia kama mababu. Mababu kabisa kitokea kule kama mkuu na jeshi utakimbia wewe. Wasema huyu nani kazi wa mwaka gani? Kumbe ndio mkamu wake huyu. Mpaka uze kwa mzee Nkumbilwa. Ule ukafanya ngo uilime ndio upate chumvi, upate vijisukari. Wanakunywa pombe hatari. Lakini kwa kumlinda mwanangu. Halafu mtoto anajitambua huyu, mama ng'ang'ana, ng'ang'ania. Huyu ni mume mumeo. Mimi namjua mwanangu. Asante mwanangu. Mimi nashukuru. Asante sana. Wow.
ndio nilikuwa naongea hapa na mume wangu kwamba bwana mama kaja, kwa hiyo itabidi hata bajeti iongezeke. Kama alikuwa anaacha 15,000 aache 30,000. Maana tunajua mamangu chakula chako wewe huwezi kuwa kama mimi wala kama mume wangu. Itabidi ongezeke gharama yangu na ya kwangu ndio ule wewe. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye baba, ongeza hela, ongeza matumizi yaendelee, hayo makubwa mama yupo tena. Si unajua tena mama anavyokula mama.
Kwani unachoandika muda wote kitu gani? Ni kitu gani hasa unachokiandika kwenye daftari? Jana ulikuwa wapi kuandika hiyo homework?
Jana nikupe nimepita na usingizi kwa hiyo kumalizia.
Hivi mbona unakuwa hivyo mvivu eh? Huo mtihani kweli utafaulu kweli wewe kwa staili hiyo? Wewe unajiendekeza hivyo eh? Hiyo homework unaandika saa ngapi? Utakuja kufeli, alafu mimi sipendi naangalia kwa sababu yako. Eh. Yeah.
Yaani wewe, yaani kazi ya kuangalia tu, kuangalia watu wazima wanapopita jamani. Haya tena na wewe mwali unatokea wapi saa hizi kuja nyumbani hapa saa hizi? Ilikuwaje?
Hana dada. Mimi nimetoka nyumbani huko kuja kukuona wewe, lakini nafika hapa ana dada naona mnatoka chooni, Na mapenzi moto moto mnaenda huko ndani mwa ana dada kupata.
Asante sana. Huyu ndio mama ya mama. Hapa nimekufa niweze kuzikwa tu hapa. Wenye wivu mpaka leo atajinyonga. Habari ndio hiyo.
Yaani mimi hapa sasa nikwambie shoga yangu. Nampenda mume wangu kuliko kitu chochote. Tena nampenda haswa, na ndio maana dhahiri hapa lazima muogope mtu. Tamuogopa nani kati ya ndoa? Yaani mapenzi tu sio hivi kwa sababu mwili nilikuwa nimembeba toka chooni hadi chumbani. Twende mume wangu ukavae.
Wenye wivu wajinyonge.
Anadada na mimi kuona tu. Unaona?
Nyonga mwaka huu.
Ah, shemeji. Anadada kweli kupata, lakini kupata huko shemeji, uwe na moyo shemeji bwana wewe. Yaani huko ndugu yangu tukianza huko shemeji, mimi kwa hivyo kwa sababu tunatoka njia moja bwana wewe shemeji. Anadada kupendana ama mapenzi. Haya, na nyinyi. Hivi nyinyi watoto wadogo na kule watu wanatoka chooni kule wanaenda majumbani kwao machumbani kwenda kulala, wanatoka kutenda na mapenzi yao, nyinyi mmekaa tu hapo mnaangalia angalia. Hivyo nyinyi mna akili kweli nyinyi? Eh? Yaani hata kuwa na ugwadu kidogo kwenye macho humo. Macho pia naye anakuwa na ugwadu na uzito. Mama wakubwa wanatoka chooni pale mngefanya kunyanyuka kuingia ndani humo. Mimi mmekaa tu hapo kukalisha kalisha vidani vyao. Mwangalie na wewe Mchina huyo, sijui Mchina aliofilisika sijui ajifanya kusoma hapo.
Wewe
Mke wangu, ni maneno gani unaongea mbele ya mama? Eh? Hayo unataka mama tufikiriaje? Hebu acha maneno yako.
Sasa baby, mimi sina mama mwenyewe ndo naelewa. Kwani mapungufu yako wapi? Kama yuko 30,000 ongeza hela kwa sababu mimi ndio niko jikoni naelewa. Chakula kidogo hakitoshi na mama. Nikimpa nyama moja si ndio utaanza kunisema oh una roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya. Mimi ndio naelewa. Uongeze hela mama hizo kaongezeka. Kwani mpaka unifokee? Sio tabia yako hiyo mume wangu. Kwa nini? Au kwa kuwa mama kaja? Angalia. Kama ina 15 sio 30,000. Kama inashindikana nenda kachukua chakula huko mhitaji mama. Sipendi hayo mama. Nimeshachoka umdhani. Siku ngapi nimechoka tayari.
Mama, naomba nisamehe kwa maneno aliyoongea mke wangu.
Una wasiwasi na mimi? Mimi sina shaka kabisa. Na huyu binti sina shaka kabisa. Kwa sababu mimi najua watoto wa kike. Watoto wa kike viongozi wao ni watoto wa kiume. Huyu mke wako bwana. Mimi yani niko vizuri. Mwanangu niko vizuri kabisa. Tulia. Ninachokuomba. Yaani uende ukambembeleze mke wako. Sina chochote ndani ya nafsi yangu.
Ni kweli, lakini sikutegemea kabisa kama atakuja kuongea upumbavu kama wale.
Oh. Hayo usiyachukulie. Na kuomba. Watoto wa kike ndivyo walivyo, wana hasira za haraka. Sasa nawe kuchukulia hasira mtagombana. Na mimi sitaki mgombane. Sikuja kuachanisha. Nimekuja kwa ajili ya matatizo yangu na shida zangu. Mwanangu, nenda kambembeleze mke wako, nenda kampetipeti mke wako, nenda kayamwage maneno mazuri, mweke kifuani, mbembeleze, muulize na tatizo gani, yatakuwa yameisha. Mimi sina wasiwasi, niko vizuri. Sawa mwanangu,
Sawa, nimekuelewa. Ila nimekuelewa mama.
sawa mwanangu. Haya, nenda.
Kwa hiyo unamaanisha alichoongea chote hujachukia kabisa?
Watoto wa kike ndivyo walivyo, natakiwa wewe, je, utakwenda kumbembeleza vipi yule? Nenda kamtulize mke wako, kamtulize.
Ana dada. Haya kulikoni? Eh? Kutoka hapo kwenda na mume wako chooni kule mnatoka mpaka huku maji yenyewe mwilini hamna. Eh? Haya ni mambo gani haya? Hata nyumbani kule kufundishwa hivyo.
Kwani mbona limekukaa rohoni bwana wewe? Umeshikilia bango. Mla wewe umekuja hapa niko na mume wangu nimepita kule niliongelea nimekusitai tu kwa sababu mume. Haya sasa hivi tuko wawili tena unaliongelea tena. Kwani bwana wewe nikueleweje? Mbona na mashaka na wewe?
Ba?
Ha?
Anadada sio hivyo. Anadada kukaa pale watoto kuwaoneni nyinyi kutoka chooni kule. Bwana yule hana maji, mwilini mule hajaloa. Kuna nini chooni kule wewe siri hiyo unakufundishwa hivyo wewe? Eh? Ama
Kumbe mbutu wewe una wivu nilichokugundua bwana wewe. Kwa sababu wewe mkubwa tofauti na mimi na kufunzwa sana na mume huyu hapa sijamuokota na rasa wa mtu kusema labda namuogopa nani. Mume wangu nilivyofunzwa ina maana kumpeleka kule ni haki yangu. Hata kama hana maji hajaoga mgongoni. Kule kuna vitu vingi, kuna kujisaidia haja ndogo na haja kubwa. Haki yangu kumpeleka mimi ndo binti ya Kimakonde. Upo shoga yangu? Yaani wewe unajifanya kama sisi kula tufundwe.
Ana dada wewe unaona kuzoea wewe. Wewe ulijuaje kama chooni kule kuna kuwaga na mambo ya kukonyezana sijui kufanyaje? Ana dada wewe ndio mambo yako hayo unapitia wewe.
Yaani sio chooni tu bwana wewe uelewe basi kuwa mwelewa tunzima mwenzangu nimekuambiaje mwanaume ana zamana siku zote. Hapa hapa kibanda hiki mwanaume hapa hapa kashamkonyeza mwanamke hapo na mambo yamemalizana. Anapokwenda chooni amemaliza akiingia chumbani huko. Mimi najua bwana wewe na ndio maana mimi nazingatia mume wangu. Labda akitoka nje hapa, akiondoka huko kwenye riziki kwa najua sio wangu. Lakini kama mazingira ya nyumbani hapa wala simuache wala sijali wala nini.
We Steve. We Steve. Steve.
Sasa unaniamsha nini?
Mbona lala mpaka sasa hivi? Unajua sasa hivi saa ngapi?
Sijui.
Saa 2 sasa hivi, muda umeenda. Amka ukajiandae uende shule.
Kwa nini mtoto mdogo mpaka mtazi mpaka mimi uniogeshe? Najiandaa mwenyewe.
Hivi unajua mama yako alivyo mkali vile. Amka ukajiandae uende shule, sitaki lawama mimi.
Sitaki.
Mtoto mjeuri.
Nimeweza kwa mama yangu kichwa kama mbuzi.
Watoto wana kiburi huyo.
Kiburi chako changu. Nacho. Cha kibaya.
Haya, tuyaache hayo. Haya. Mama yake Chiza vipi umemwonaje kwanza yule mama yake Chiza?
Bwana wewe sio Chiza, Chisa unakosea Chisa. Bwana wewe.
Chisa. Haya sasa, wewe umemwonaje yule mama?
Mke wangu, mimi naondoka bwana.
Haya.
Kwa Mungu akipenda, tutaonana baadaye.
Haya.
Mchezo wa tumbo uko mezani pale.
Nimekuelewa mume wangu pamoja.
Haina mbaya. Shemeji, Mungu akipenda.
Haya shemeji, haya shemeji.
Tuko pamoja. Kila la heri.
Haya. Haya shemeji. Sawa na shoga yangu, kwani imekuwaje? Yaani wewe shemeji, shemeji, shemeji wewe shemeji vipi?
Sasa mimi kosa langu nini? Kwani si ninamwelekeza nyumbani?
Unamwelekeza nyumbani, mimi najua nitamwelekeza kwako, ninakujua vizuri, nishindwe kukujua wewe, natoka sehemu moja kijiji kimoja. Bibi wewe kuwa mpole, samahani tutagombana. Mume anauma.
Tunaendelea habari ya mama yake nani Chisa, sijui Chisa yule. Wewe unaonaje yule mama?
Yaani yule mama yule nilivyochukulia mimi shoga yangu. Yule mama wala sio kuhangaika kwa sababu Chisa wala sio mkosefu. Chisa ana mjengo wa kwenda beti hilo. Lakini nashangaa yule mama cha ajabu kwenda kuuliza uliza watu. Hivi Chisa anashindwa kuchukua gari kwenda kumpokea mama yake stand, inawezekana bwana wewe?
Sasa nilichoshangaa ile jana ile na mizigo mizigo yake ile mabegi mabegi, sijui kile kikaratasi sijui amebeba vipi, sijui kifurushi gani lile alilolibeba Alilolibeba kulingana na mwanaje sana anavyoishi ile kumbebea bebea vifurushi vile kuniletea pale, jamani, si mambo ya ajabu hayo.
Ha? Yaani nimemdharau fulu. Hasa ni gari ile sijui iko miwili, sijui iko mingapi, kwa hiyo fasheni au sasa unashindwa kumchukua mama yake aliyomzaa tumboni miezi 9, inawezekana jamani? Eti anauliza eti mimi mwanangu ana ndevu sijui, ana sharubu, anaitwa fulani. Hivi kweli jamani? Hivi bebea kukanta mmoja na wewe Chisa, sisengehangaika yule bi mkubwa wa watu.
Hata mimi bwana wewe hapo mimi naenda napashangaa. Kuya nalo kongo no pitala mpanda moyo pitawo mpanda pitawo ya bantu mpaka kumui na lukongono mutuka igumbele jamani shambi.
Baba madam. Shikamoo.
Na mama.
Jambo.
Vipi? Sio kwa
Nilienda kumwamsha chumbani kwake mara tatu, lakini mwanao unavyomjua ni mjeuri. Kagoma kuamka.
wewe binti wewe. Wewe hujaelewa Steve kwanza lini? Au umeenda kumwamsha vibaya mwanangu? Na wewe sasa hivi nakuona kutoka na ile kikibibi wewe una roho mbaya kwa wanangu. Bibi anakufundisha chochote? Sitaki hayo mama. Aliyekuleta humu ndani sio yule bibi. Ni mimi tu peke yangu, na natoa amri mimi humu ndani. Yaani wewe umhudumie mume wangu, mtoto wangu, mimi mwenyewe yule wa mwisho. Huyo bibi mwache. Kaja na yake. Na ataondoka na yake. Wewe hayakuhusu, umenielewa? Na alafu mambo ya humu ndani, yaani kama hujaelewa uniachie mwenyewe. Sio nakuwa na wewe sipendi. Aka kabibi aka. Kama kaka. Yupo kalala.
Bado
Sasa sikiliza. Ukishaandaa chai, nenda kwa kakifungia kikibibi hiki. Yaani mpaka na chai siku anaenda shule ndio kufungulisha. Sitaki aonane na mwanangu. Umenielewa? Haya, sasa kama hivi mwanangu sitaki aonane naye, hapo bado unajipendekeza kwa hiyo bibi. Unanitafutia nini? Yaani hata vile vimkoba koba nitavichukua. Kuwa makini sana na mimi. Nenda.
Nimeanza kukunga stendi. Nimeacha kazi zangu kuza kufanya. Nafikiri umenielewa nilichokuambia. So nafika kule tena mnarudia hayo hayo, hatutaelewana.
sawa, nielewa.
Hapo tunakokwenda ukanielewe. Usiwe na kiburi, kiburi chako huko nyumbani. Yaani umekuja jijini tulia kabisa tulizane. So nafika nyumbani ndio nilichokiongeza sana hakuna, unanijua kama mimi mshenzi wa tabia. Nadhani unanifahamu vizuri.
Ndio.
Ndio nielewe vizuri. So ndio kwa matokeo yake uelewi. Unielewe ninachokiongea.
Ndio dada, nakuelewa.
Kazana basi, kama ni kuchoka na mimi nimechoka. Nimekuja wote tumechoka hapa. Kazana tufike nyumbani. Siongee tena. Nadhani umenielewa. Kazana twende.
Haya.
Akili yangu yote yani sijui ninasemaje, yani hata kusema nakosea. Sasa hapo ndo umeingia Dar es Salaam. Wewe ujue kama mimi jicho wewe mboni, tuko wawili tu. Sasa wewe lete tu uende azimu wako. Karibu.
Lazia.
Jamani.
Umependeza.